Wakenya wangejua ile madharau hii serikali imeonyesha deputy president. Ingine hatuongeangi kwa sababu hatuna maana ya kuongea. Rais, tafadhali ningekuuliza, hatuna shida na wewe, kuja tu kwa upole kiasi. Sisi hatuna shida. Ulitutoa kwa viti, makamu wako ukamtoa kwa kiti, ukapea mamlaka yake watu wengine. Sisi hatuja complain. Sasa ni wewe rais, tafadhali usikuje tena kutuongelesha na kukasirika. Already tumekasirishwa na bei ya bidhaa kwenda juu, tumekasirishwa na fertilizer kuwa juu, tumekasirishwa na mafuta kuwa juu. Rais, tafadhali kuja polepole. Na ningetaka Wakenya wajue, Wakenya wangejua ile madharau hii serikali imeonyesha deputy president. Ingine hatuongeangi kwa sababu hatuna maana ya kuongea. Ofisi zote za serikali, hata ya DC Murang'a, chai ni serikali inanunua, gari yake mafuta inawekwa na serikali. Rais, ningetaka aeleze Wakenya ukweli. Badala, even after taking the job and responsibilities of the deputy president, apportioning the same to other officers, he went ahead. Deputy President of Kenya, when he travels even on official duties, he pays for his own tickets. When he is traveling around Kenya, even on official duties, he fuels his cars. Hiyo ni kitu watu hawajui. Chai ile watu wanakunywa kwa deputy president, ofisi ya serikali, ile anapea hata diplomats wameenda kufanya kazi, ile anapea governors wakienda IBEC, ile mkutano ya kiserikali, ananunua na pesa yake ya mfuko. Rais amedhulumu makamu yake, amechukua hata kitu kidogo kama chai ya deputy president. Unachukua chai, chai ni nini sasa? Mafuta ya gari unachukua, na tena unakuja kulalamika. Unalalamika na kazi ushamuondolea, utafanya nini? Akikupigia simu huchukui, akikuja kukusalimia humsalimii, atakwambia aje ile maneno anafaa kueleze. Rais, tafadhali tunakuheshimu, lakini hatuna shida, usikuje sana kama umekasirika, tueleze kwa upole. Wewe time yako ikifika enda, na ukienda mimi nataka nikuhakikishie serikali ya Hasra haitadhulumu wewe. Hatutaangalia vile ulitudharau, tutakufanya wewe upumzike kama rais ambaye amestaafu kwa njia ya heshima.
Tunapea our president na makamu wake, tunapea our president His Excellency William Ruto na makamu wake His Excellency Rigathi Gachagua, tunawapea full and total and unconditional support as they lead our nation. Na mimi nasema wao wakikuwa pale mbele, wengine wetu wote mpaka Ndindi Nyoro, tukiongozwa na rais wetu William Ruto na makamu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi wengine wote hapa chini, sisi ni watu wa mkono wa wadosi wetu, na kazi yetu ni kuwashikilia kwa sababu tuko na nia na tuko na maono na tuko na plan ya kupeleka Kenya mbele na haswa kiuchumi, kwa sababu Kenya ikinawiri, Wakenya wote wanapata nafuu, na that is why we support our leaders. And in that regard, I want to assure you, as you even come to join even the president in taking Kenya forward, all of us as leaders in Kenya Kwanza, our focus is work. Our focus is delivery of service. Our focus is economic transformation of our country, Kenya. And our focus is that even as we grow our economy, we grow an inclusive economy. And in that regard, I want to assure you, Mheshimiwa Hasaka, mimi vile unakuwa rafiki yangu, wewe ningekwambia kwa manufaa zaidi, ukikuwa rafiki yangu na kuomba kwa heshima, pia ukubali ukuwe rafiki ya president wetu His Excellency William Ruto. Ukikuwa rafiki yangu pia na kuuliza kwa heshima, pia ukuwe rafiki ya rafiki yangu pia our deputy president Rigathi Gachagua na viongozi wengine wote, kwa sababu sisi we are a solid regime. We are united in delivery of service and we are totally focused, and our focus is in economic transformation of our country Kenya.
Mheshimiwa Deputy Rais, nikienda kumalizia, We have been treated in this country for the last one month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form. We have seen CSs blatantly coming on TVs wakikuja kutukana wewe kama deputy rais. We have also seen total abuse. Wao wanakuja hawaheshimu kiti yako ya kiti ya deputy president. I want to ask all the mandarins on all the officers of this government, tafadhali, hata kama hamuheshimu deputy president, hata kama munaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect. Please respect the office of the deputy president. We are going to have another deputy president in the Republic of Kenya. Na pengine kwa sababu ya Mungu hawajulikani, pengine ni nyinyi nyinyi tu mnatesa mwenye yako katika hiyo ofisi. Tafadhali kuweni na heshima kidogo kwa ofisi ya deputy president. Do not destroy this office the same way you have destroyed other offices and other independent institutions in the Republic of Kenya. Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell you some few words. Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us. Umeteswa, Wakenya wote wameona. Mimi ningekuomba vile tu umeombwa na viongozi wengine, wewe utulie tu, the same grace that you have been given ukae nayo. Mwenye kulinda binadamu ni Mwenyezi Mungu. And Kenyans tuko na wewe, usitishwe na mtu, lakini wewe tulia, usijiulizie, ukalie kiti. And I know because you are not vindictive, we are not going to punish anyone. So even those people ambao wanatesa deputy rais, mtakuwa wa Kenya na yeye atawaheshimu because he has a bigger heart. Nikimalizia, niliona wakora yote Nairobi, na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikuwe kama wewe. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautikiziki. Juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukuwe impeached. Nataka niwafunze kiasi kwa dakika moja. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili, mwenye anasimama urais na deputy rais. Na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais. Kwa hivyo kama kuna mtu ametoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, na wanaona wewe ni takataka, na wanaona wewe ni hustler, hufai kuongoza, ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu, na tunawaambia hiyo jikoni tulipika chapati na tukapika kitoweo na inaitwa Jubilee. Wakimwaga chapati tunamwaga kitoweo. Asanteni sana.